Angalia vipande 30 vya fedha, vipande 30 vya fedha. Hii inatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo 26:15, wakati ambao Yuda Iskariote, yule Yuda msaliti, alipoenda kwa wale makuhani kuwaomba ni kiasi gani ambacho atapewa ili aweze kumsaliti Yesu. Ndipo wale viongozi wakasema tutakupa vipande 30 vya fedha, na kisha wakachukua wakawa wamempatia. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa. Sasa hivi vipande 30 vya fedha vinamaanisha nini? Lakini ni siri gani iliyojificha katika vipande 30 vya fedha? Kwa nini visiwe vipande 10? Kwa nini visiwe vipande 100? Kwa nini visiwe vipande 200? Kwa nini viwe vipande 30? Sasa baada ya kuchunguza na kusoma na kuendelea kuyachambua maandiko, kuna vitu kadha ambavyo kwa neema ya Mungu nimeweza kuvipata na kuvifahamu. Kwa hiyo na mimi natamani na wewe uweze kufahamu. Yawezekana unafahamu, lakini unaweza kuongeza maarifa zaidi ya kile unachokifahamu. Angalia, namba moja, katika hali ya kiuchumi vipande 30 vya fedha kwa wakati ule katika karne ya kwanza ilikuwa ni thamani duni sana, ni thamani duni sana ya kumuuza mtu katika soko la watumwa, ilikuwa ni thamani duni sana. Lakini pia jambo la pili ambalo ni la kiroho zaidi, ukiangalia kwenye sheria ya Musa katika kuuza watumwa katika kuwatumikisha watumwa. Angalia katika sheria ya Musa, Musa anasemaje? Sheria inasema hivi, vile vipande 30 ilikuwa ni kwa ajili ya kufidia kifo cha mtumwa aliyelaluliwa na mnyama, aliyelaluliwa na mnyama. Maana yake hapa ni nini? Ni kwamba mathalani mimi nina mfanyakazi ambaye anafanya kazi ya kuchunga, na kwa bahati mbaya yule mfanyakazi wangu akaliwa au akalaluliwa na mnyama mkali, simba, chui na wanyama wengine wakali wa porini. Sasa Musa alielekeza ya kwamba mtu wa namna hiyo akifa, basi kuwe na fidia ya vipande 30 vya fedha ili kufidia yule mtumwa aliyekufa. Sasa unaanza kupata picha fulani hivi, unaanza kupata picha. Kwa hiyo ilitumika kama fidia kwa kifo cha mtumwa. Lakini namba tatu ni unabii wa Zakaria. Ukisoma kile kitabu cha Zakaria 11:12, kuna kitu hapo unaweza ukajifunza. Hebu naomba tusome hilo andiko, ni la muhimu sana. Maandiko yanasema hivi: nikawaambia, mkiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe. Basi wakanipimia vipande 30 vya fedha kuwa ndio ujira wangu. Wakanipimia vipande 30 vya fedha kuwa ndio ujira wangu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Nabii Zakaria anasisitiza na kuonyesha namna ambavyo malipo ya mchungaji mwema, malipo ya mchungaji mwema yakawa ni vile vipande 30 vya fedha. Yaani kwa maana nyingine kumuuza Yesu Kristo, kumuuza Yesu Kristo walitumia vipande au vilitumika vipande 30, vipande 30 tu ili kuweza kumuuza Yesu Kristo. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo ilikuwa ni fedheha kubwa sana, ilikuwa ni jambo la aibu mno. Lakini angalia Yuda Iskariote, kwa nini alisukumwa kufanya jambo hili? Ukiangalia vipande 30 vya fedha, tunaweza tukasema kwa bei ya sasa hivi ni kama around 1,200,000, 1.2 million. Sasa shekeli moja ilikuwa ni siku 4 za kazi. Yaani ili ulipwe shekeli moja Ulitakiwa ufanye kazi siku 4 ndio unalipwa shekeli moja katika karne ya kwanza. Lakini kipande kimoja cha fedha ilikuwa ni sawa na shekeli moja. Kipande kimoja cha fedha ilikuwa ni sawa na shekeli moja. Sasa unapata hiyo picha sasa. Sasa vipande 30 vya fedha ilikuwa ni sawa na shekeli 30. Sasa ona Yuda alivyomuuza Yesu kwa shilingi 1.2 milioni. Angalia. Kwa hiyo vipande 30 vya shekeli ukichukua kwa zile siku 4 za kazi, yani 30 mara 4 utapata siku 120. Utapata siku 120. Sasa tuje tu kwa bei ya vibarua wa sasa hivi ambao wanasema ni day, kwamba kwa siku day moja, yani day moja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa siku 120 hii ni sawasawa ukichukua siku 120 ukazidisha na mara 10 ni sawa na 1,200,000, 1.2 million ndio sawasawa na thamani ambayo Yuda alishawishika nayo kumuuza Yesu. Na ndiyo maana unaona baada ya kuwa Yuda amepokea zile fedha, maandiko yananiambia kwamba alienda kununua shamba, alienda kununua kiwanja. Yawezekana Yuda alikuwa ameshapata shamba la kununua ila hakuwa na fedha. Kwa hiyo akaamua kumsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha ili aweze kwenda kununua shamba. Na mwisho wa siku lile shamba inaitwa ni shamba la damu. Ni shamba la damu. Kuna baadhi ya watu ambao wameharibu utu wao kwa vipande vya fedha. Kuna baadhi ya wasichana ambao wameharibu utu wao kwa sababu ya vipande vya fedha. Kuna baadhi ya wanaume wameharibu utu wao kwa sababu ya vipande vya fedha. Kuna watu ambao wameua, kuna watu ambao wamewasaliti wenza wao, wamewaua wenza wao kwa sababu tu ya vipande vya fedha. Hii ni roho ya Yuda, roho ya Yuda. Roho ya Yuda ikikuvaa, uko tayari kumsaliti yeyote kwa vipande vya fedha. Unakumbuka Delila? Delila alipewa fedha akamsaliti Samsoni. Unaona, vipande tu vya fedha. Angalia, kuna baadhi ya watu ambao maisha yao yameingia kwenye shida kwa sababu ya vipande vya fedha. Tamaa, sababu ya tamaa, hataki kuridhika na kile alicho nacho, hataki kutafuta ili aweze kupata katika hali ya uhalali. Tamaa, dhuluma. Kuna watu ambao wamedhulumu watu kwa sababu ya tamaa. Kuna watu ambao hawajalipa watu kwa sababu ya tamaa, sababu ya tamaa. Kuna mtu yuko ofisini, cheki zinapita kabisa kuwalipa watu fulani, lakini hataki kuwalipa kwa sababu ya tamaa, hataki kuwalipa. Kuna baadhi wamefukuzwa kazi kwa sababu ya tamaa ya fedha, kwa sababu ya vipande tu vya fedha. Alikuwa ni injinia mzuri sana, alikuwa ni mfanyakazi mzuri sana, lakini ghafla baada ya kuvikwa vazi la Yuda lililojaa tamaa, amekwapua fedha za kampuni, amekwapua fedha za taasisi, akaenda kununua kiwanja, akaenda kununua gari, akaenda kujenga kwa sababu ya tamaa ya vipande vya fedha. Oh, Mungu akusaidie. Rebo shatarabasika. Kila aina ya roho ya Yuda toweka ndani ya huyu anayenisikiliza katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho ya Yuda in the name of Jesus, naiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila vazi, kila roho inayokupeleka kwenye tamaa naiondoa katika jina la Yesu Kristo. Rakashatarabasi reboshandarabakosikata, kwa damu ya Yesu Kristo, kila tamaa zote ambazo adui amezipanda ndani ya moyo wako ili uweze kufanya upuuzi, katika jina la Yesu Kristo naondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naondoa hizo tamaa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu unayefanya na kutenda, neno lako huwa haliji kwa bahati mbaya. Neno lako linakuja kwa makusudi. Kuna mtu umemkusudia, kuna watu umewakusudia. Naomba ukawasaidie, ukawavue hilo vazi la Yuda na kuwavalisha vazi la uaminifu katika kampuni zao, katika majukumu yao ya kila siku, katika familia zao, katika taasisi zao na katika ndoa zao. Na kushukuru Bwana kwa sababu nitasikia shuhuda, nitasikia kuna kitu ambacho umekifanya juu ya mtu huyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Holy Spirit. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Aloyce, mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church hapa Kisesa Mwanza. Ibada zetu ni kila Jumatano saa 11 kamili za jioni, na siku ya Ijumaa ni maalum kwa ajili ya maombi kuanzia saa 11 kamili za jioni. Ijumapili ni siku maalum ya ibada kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 6:30. Tunakuwepo mahali hapa. Kuna programu nyingi sana ambazo kwa neema ya Mungu na mwongozo wa Roho Mtakatifu tunazifanya. Nitafurahi nitakapokuona kwenye ibada. Amen.